Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa mwendelezo wa kipindi chetu cha Darasa la Imani, Uliza Padre. Na leo tunaangalia swali la tatu. Kwa nini ninaanguka dhambini tena na tena? Yaani, kwa nini naanguka dhambini tena na tena? Kama ndiyo mara ya kwanza unajiunga na kipindi hiki, tumeanzisha kipindi cha Darasa la Imani, Uliza Padre, ambapo natafakari na kushirikisha maswali mbalimbali ya kimaisha, ya kiimani, kimaadili ambayo mmekuwa mkiniuliza. Sasa nimeanzisha kipindi hiki maalum kwa ajili yako. Kumbuka kusubscribe, lakini vile vile hapo chini kwenye simu yako kwenye comments pale, kama una maswali zaidi au una maoni weka, na mimi nitasoma na kuendelea kuyafanyia kazi. Swali letu narudia ni kwa nini naanguka dhambini tena na tena? Hebu yani fikiria hali kama hii. Mfano, jiulize, ulishawahi kumwahidi Mwenyezi Mungu na kusema hivi, Mungu naahidi hii ndiyo mara yangu ya mwisho kufanya dhambi hii. Labda ulisema hivyo baada ya kwenda kuungama, ukatubu, ukasema sasa hapa sirudii tena dhambi hii. Au baada ya kuhudhuria mafungo fulani. Labda wewe ni padre umehudhuria mafungo fulani, labda wewe ni mtawa, wewe ni muumini, kwamba nilivyoguswa na nilivyoungama, basi sitarudia tena dhambi hii. Au Kwaresma umepakwa majivu pale, unaanza Kwaresma unasema sasa nimekata shauri, dhambi hii sirudii tena na Mungu nisaidie. Ila baada ya siku moja, baada ya wiki moja, au baada ya lisali moja, unarudia dhambi ile ile, unaanguka dhambini. Ni swala ambalo wengi tumekuwa tunajiuliza. Sasa muumini mmoja aliniuliza, nikaona niwashirikishe machache kuhusu hili. Ndugu zangu, unapoweka maazimio fulani ni kitu ambacho ni kizuri. Unaweza ukasema sitaacha tena sala, nitaendelea kusali. Sitarudia tena kulewa, unaweka ahadi. Nitashinda hasira zangu. Kuanzia leo sitaangalia picha chafu. Kuanzia leo nitajitahidi kuwa mwaminifu, baba mwema katika familia yangu. Ni malengo mazuri na mengi tu na kadhalika. Leo ni mwanafunzi, nitasoma vizuri, nimekuwa mvivu katika kusoma kwangu. Lakini baada ya siku chache au wiki chache unajikuta umeanguka tena katika dhambi ile ile. Ndipo unaanza kujiuliza, kuna tatizo gani kwangu? Kwa nini naanguka tena na tena? Je, Mungu amechoka kunisamehe labda? Tena wengine hata kwenda kuungama waendi kuungama. Na kuna watu kadhaa nishakutana na unamwambia fulani, vipi mbona uungami siku hizi? Hakuna fadha haja ya kuungama. Sasa kama naungama alafu naanguka kwenye dhambi ile ile, hakuna haja. Hata kanisana nakosa hata nguvu za kwenda. Na nasema labda Mungu ana hasira na mimi. Ndugu yangu, kwanza kabisa nataka ujue jambo moja la muhimu sana. Kupambana na dhambi ni sehemu ya maisha ya kila Mkristo. Hata watakatifu hawakufikia utakatifu wao bila mapambano. Mtume Paulo anaweka wazi kwenye waraka wake kwa Warumi, anasema hivi, nalitenda lile nisilolitaka na lile nilitakalo silitendi. Yaani lile ambalo anataka atende halitendi, na lile ambalo anataka anasema hivi, nalitaka lile nisilolitaka na lile nitakalo silitendi. Maana yake ambalo halitaki ndio analitenda. Unaona? Alafu ambalo hataki kulitenda na lenyewe ndio inakuwa hivyo tena. Kwa ndugu zangu, fikiria hilo. Mtume Paulo aliyekuwa mtume mkuu wa Kristo, naye alipambana na udhaifu wake. Kwa hiyo usifikiri kwamba wewe peke yako ndio unayepitia hali hiyo. Hapana, hata Paulo mwenyewe mtakatifu. Sasa tujiulize swali moja ili tuendelee kujiuliza hilo swali hilo hilo. Kwa nini tunaanguka tena na tena katika dhambi? Kwa nini tunaanguka tena na tena? Kimsingi, asili yetu ilijeruhiwa na dhambi. Tangu dhambi ya asili iliyotendwa na Adamu na Eva, mwanadamu amekuwa na maelekeo ya kutenda dhambi. Yaani tuna maelekeo ya kutenda dhambi, tunaita ile concupiscence. Yaani mwelekeo wa ndani unaotuelekeza kwenye dhambi. Mtakatifu Paulo anasema kwenye waraka wake kwa Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17, mwili utamani kinyume cha roho na roho utamani kinyume cha mwili. Ndani ya kila mmoja wetu kuna vita ya kila siku kati ya tamaa za mwili na mwongozo wa Roho Mtakatifu. Lakini namba mbili, sababu ya pili, shetani anajua udhaifu wetu. Japo watu wengine wanasema kwamba shetani kwa vile labda hawezi kujitetea kuonekana pengine moja kwa moja. Maana huwa tukitenda dhambi au tukifanya kosa, shetani kaniingiza dhambini. Watu mwingine shetani mwenyewe angekuwa angesema, hapana, mimi sijamuingiza dhambini bana, ni yeye mwenyewe bana, mimi nimesingiziwa sana. Lakini Biblia inatuonya. Waraka wa kwanza wa Mtakatifu Petro sura ya 5 aya ya 8. Ibilisi huzunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kummeza au akitafuta mawindo. Shetani hakujaribu kwa bahati mbaya, anajua udhaifu wako. Kama unashindwa kwa hasira, atakuletea mazingira ya kukasirisha. Kama udhaifu wako ni tamaa, atakuletea vishawishi vya tamaa. Ndiyo maana tunahitaji kuwa macho kila wakati shetani anatutafuta. Lakini kitu cha tatu, dhambi ikirudiwa mara kwa mara inakuwa tabia. Tuelewe hivyo. Ukifanya dhambi ile ile mara nyingi bila kupambana nayo kwa dhati, inaweza kuwa tabia mbaya ambayo itakutawala. Unajua kunafanya kitu baadaye kinakuwa kama ni sehemu ya maisha yako, yaani inakuwa ni sehemu ya maisha kabisa. Kwa hiyo kuja kujiondoa kule inakuwa ni vigumu sana. Yohane sura ya 8 mstari wa 34 tunasoma, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Lakini habari njema ni kwamba hakuna utumwa ambao Kristo hawezi kuuvunja, na kwa neema yake hata tabia mbaya zinaweza kushindwa na zishindwe kwa jina la Yesu. Lakini namba 4, tunadhoofisha maisha ya kiroho. Mara nyingi tunaomba ushindi dhidi ya dhambi, lakini hatulishi roho zetu. Bila sala, bila kusoma neno la Mungu, bila Ekaristi, bila sakramenti ya kitubio, tunakuwa dhaifu mbele ya majaribu. Na Yesu mwenyewe alisema, kesheni na kusali msije mkaingia majaribuni. Mathayo 26 aya ya 41. Habari njema sasa ninazokuletea kuhusiana na hili. Leo labda unajisikia umemwangusha Mungu mara nyingi, lakini sikiliza vizuri. Kuanguka si mwisho wa safari. Kukataa kuinuka ndiko kunakuwa mwisho. Ndiyo maana hata Yesu kwenye mateso yake alianguka mara tatu. Mara ya kwanza alianguka akasimama akaendelea na safari. Mara ya pili mpaka mara ya tatu akafika pale Kalvari. Kwa hiyo kuanguka si mwisho wa safari, usiwe na wasiwasi. Kukataa kuinuka ndiyo shughuli, ndiyo mbaya. Kitabu cha Methali sura ya 24 mstari wa 16 tunasoma hivi: mwenye haki huanguka mara saba, naye huinuka tena. Saba mara yake huanguka mara nyingi, lakini huinuka tena. Mungu hahesabu mara ngapi umeanguka, hapana. Anafurahi kuona kila unapoinuka na kurudi kwake kwa moyo wa toba. Tuangalie njia nne za kushinda dhambi. Kwanza, omba kila siku. Usiombe kwa mazoea, bali muombe Mungu akupe nguvu ya kushinda udhaifu wako. Namba 2, nenda mara kwa mara kwenye sakramenti ya kitubio. Hapo Mungu hakusamei tu, bali anakupa neema ya kuanza upya. Tatu, soma neno la Mungu kila siku au mara kwa mara. Neno la Mungu hubadilisha mawazo, moyo na maisha yetu. Nne, epuka mazingira yanayokupeleka kwenye dhambi. Usiseme una nguvu wakati unajipeleka kwenye majaribu. Anayetaka kushinda moto haendi kucheza karibu na moto. Kama yule mtu ambaye alisema, mimi naacha kunywa pombe. Basi siku ya kwanza akapita kwenye ile baa alikuwa anakunywa pombe, akaona marafiki zake akamshia mkono, akapita kwa mbali. Siku ya pili akapita akaona kuna watu, kuziangalia zile chupa, akapatwa na hamu ile, akaanza kunywa tena. Mazingira yanayokupeleka dhambini yaepuka, hayo ni mabaya sana.
Kama kuna mtu kwa mfano anakufanya utende dhambi fulani, mwepuke. Kama ukiwa mazingira fulani unaweza labda unaiba, achana na mazingira hayo, na kadhalika na kadhalika. Hekima ya watakatifu. Mtakatifu Agustino alipambana sana na tamaa za mwili kabla ya kuongoka. Katika sala yake aliwahi kusema hivi: Bwana, nifanye niwe msafi, lakini si sasa hivi. Unaona alivyokuwa na sali. Lakini baadaye alitubu kwa dhati na akawa mmoja wa watakatifu wakubwa sana wa kanisa. Naye Mtakatifu Padre Pio alisema hivi: usikate tamaa kwa sababu umeanguka, inuka tena na uanze upya. Hiyo ndiyo roho ya Mkristo wa kweli. Mpendwa ndugu yangu, mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Darasa la Imani, Uliza Padre, swali letu lilikuwa ni hili: kwa nini naanguka tena dhambini mara kwa mara? Nataka kuacha dhambi lakini naanguka tena. Tumalize kwa kusema hivi, ndugu yangu, kujifunza utakatifu ni kama moto, ni kama mtoto anayejifunza kuendesha baiskeli. Mwanzoni anaanguka mara nyingi, lakini kila anapoinuka anazidi kupata uzoefu. Hatimaye anajua kuendesha baiskeli. Vivyo hivyo katika maisha ya kiroho, usikate tamaa kwa sababu umeanguka. Inuka, tubu, anza tena, naendelea kumtegemea Kristo. Na kumbuka hili, si watakatifu kwa sababu hawakuanguka. Walikuwa takatifu kwa sababu hawakutaka kukata tamaa. Waliinuka kila walipoanguka na wakamtegemea Mungu. Tusali. Bwana Yesu, wewe unajua udhaifu wangu. Mara nyingi nimeahidi kubadilika, lakini nimejikuta nikianguka tena. Leo nakuomba unipe nguvu ya kupambana na dhambi. Imarisha imani yangu, uniongezee neema yako na usiniruhusu nikate tamaa. Nisaidie kuinuka kila ninapoanguka na nikufuate kwa moyo wote. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbuka hapo chini kwenye komenti, uliza swali lako, weka mawazo yako na tutayafanyia kazi. Na ndivyo kushirikishana pande zote. Na kama una kitu cha kuongeza, kunishauri na wengine wasomaji, weka kwenye comments hapo chini. Nikutakie wakati mwema. Tumsifu Yesu Kristo.